Kwa jina naitwa Oscar Lampard, shabiki wa Simba Sports Club mnyama.
Mnyama, leo tunaona Young Africans amecheza na IHEFU. Labda mchezo umeutazama, umeona mchezo namna gani?
Cha kwanza kabla kabisa kutazama mchezo nilikuwa najua haya yote yanayotokea yalikuwa tayari yameshatokea siku tatu kabla. Kwa mfano unaangalia kabisa leo Yanga anacheza na IHEFU, ni kama Zuena anacheza na Zena, kwa sababu mwenye timu hii inaeleweka ni nani, ni mheshimiwa bwana.
Unaweza kusema kwamba ni maelekezo?
Kwa sababu hata kama sio maelekezo, hata kama wewe tu unaona, kwa sababu kesho unacheza na Yanga, alafu wewe ni kamati ya usajili ya Yanga, alafu unaenda kwenye hiyo timu unapiga nao story, sawa bwana. Ina maana hata kama asiposema bwana kesho mfungwe, nyie wote lazima mumridhishe bosi.
Na unafikiri hii inaathiri vipi soka la Tanzania?
Unajua mwanzoni kuna baadhi ya waandishi ambao ni wakongwe na walicheza soka kwa kiwango cha juu, kwa mfano kama wakina Amri Kiemba, Jemedari Saidi mwana wa Kazimali, wakina nani huyu mwingine Ali Mayai, ni watu ambao walikuwa wanavipiga sana vita hivi kwamba kuwa na mtu ambaye ana timu mbili katika ligi moja kunakuwa na matatizo. Kwa mfano ingekuwa gemu hii labda ndio inahitaji pointi Yanga zawe bingwa, halafu ndo vile kama vile mheshimiwa kaonekana yupo na wachezaji wa IHEFU na inaeleweka mheshimiwa yeye ni shabiki wa Yanga na vile vile ni wajumbe wa kamati ya usajili wa Young African. Kwa hiyo inaleta matatizo mengi sana katika soka letu. Kwa hiyo wakiongea watu kama wale ambao ni waandishi na wamecheza mpira wanaonekana kwamba labda kuna bahasha wanapewa, lakini wanazungumza kitu ambacho kipo wazi kabisa. Leo tumeona mi kuna mtu nilipinga naye na nikamwambia kabisa endapo ikitokea IHEFU kamfunga Yanga anifuate, kwa sababu mimi na suruali moja naipenda, haichome moto.
Na tukiangalia sasa, ukiangalia Young Africans imekuwa na matokeo mazuri, lakini kwa nini hii hapa imekutia hofu zaidi?
Imenitia hofu kwa sababu hakuna mtu, yani hakuna mwandishi wa habari ambaye hajazungumzia. Kwa mfano leo tulikuwa tunaangalia, tunasikiliza baadhi ya waandishi wanalizungumza, lakini wanalificha ficha kutokana na uoga na vyeo walivyokuwa navyo baadhi ya viongozi ambao ndo wao wenye timu. Kwa hiyo wanaficha ficha, lakini kama wakisimamia ukweli utaona tu kabisa kwamba wewe kesho, kwa mfano leo hii mimi hapa mimi najua kama mheshimiwa waziri mkuu shabiki wa Simba na ana timu ya kwao ambayo ni Namungo, sawa. Kesho inacheza Simba na Namungo, mheshimiwa anaenda pale kwa Namungo anapiga nao story. Unategemea mheshimiwa? Kiwezekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo wazi.
Kwa soka la Tanzania inaathiri vipi sasa?
Hakuna vitu vingi vina asili. Kwa mfano, haya mambo yanaenda mpaka kwenye timu ya taifa. Yalishawahi kutokea kwenye nchi zilizoendelea. Kwa mfano kama Hispania ilitokea bifu kati ya Real Madrid na Barcelona ambayo ilimalizwa na Iker Casillas na Xavi Hernandez. Hii ilienda mpaka timu ya taifa. Sasa unaona kabisa kwamba akiitwa fulani huyu sasa asipocheza basi hii inakuwa timu ya mashabiki wa Yanga. Huyu akicheza inakuwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vipo, lakini kuwa na timu mbili katika ligi moja ni tatizo kubwa sana ambalo lipo. Ndio leo tumeyaona. Mimi nilijua kabisa na nilipinga na mtu nikamwambia, yani endapo ikitokea yani IHEFU akamfunga Yanga au tu akapata goli hata moja, aje za achome nguo yangu moto.
Na labda tuzungumze, lakini mashabiki wanafurahia hichi ambacho kinaendelea wa Yanga.
Yaani unajua siku zote hata mimi ningekuwa Yanga ningefurahia, kwa sababu unatakiwa ujue kwanza Yanga ni kipimo cha watu, kwa sababu mimi nachukuaga maneno ya watu ambao wameishi kwenye mpira miaka mingi. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Haji Sunday Manara aishasema kabisa kuwa Yanga tu peke yake ni wanasema ni upunguani wa akili. Kwa hiyo hata wanaoshangilia ndo hao hao.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Simba unaambiaje?
Mashabiki wa Simba tunapita kwenye kipindi kigumu, lakini siku zote msafara wa manabii hauishi misukosuko. Leo utakula tende, kesho utakunywa maji mpaka unafika mbinguni.
Na Yanga?
Mashabiki wa Yanga waendelee kufurahia hicho wanachokiona, lakini siku kikigeuka wasiseme tena hichi ni kibaya.
Na labda kwa viongozi ambao wanamiliki timu sasa unawaambiaje?
Viongozi kwa mfano kama mimi naona kama viongozi wa serikalini wengi wasijiingize sana kwenye mpira, kwa sababu kunaleta matatizo. Kwa mfano tu hapa Dodoma kuna kipindi ileta matatizo Dodoma Jiji, baada ya kuwa mbunge wetu kwamba yupo Dodoma Jiji, alafu vile vile yeye ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo kwa game ya Yanga, hata kama Yanga akimfunga Dodoma kwa uwezo, lakini bado inaonekana kwamba hii bahasha mheshimiwa si shabiki wa Yanga. Kwa hiyo hata hili unaloliona la juzi lililotokea na jana na klipu zimetapakaa kwenye mitandao za bwana kwamba mheshimiwa kaenda, hata kama itakuwa kwa nia njema, yani za waambii kwamba bwana muende mkafungwe, lakini mimi kama mimi bosi wangu kaja, lazima nimridhishe bosi, bwana bosi, tutafungwa sisi ili wewe ufurahi utupe posho.